Bwana, kuna binti ameiba mtoto mchanga, mtoto wa watu. Inavyoelekea alikuwa anapita katika maeneo ambayo alikuwa anaishi kwenda kuangalia sehemu gani kuna mtoto mchanga, au sijui akili yake ilikuwaje, lakini katika pitapita zake akaona kwenye hiyo nyumba hapo kwamba kuna mtoto mchanga. Alimdanganya mwanamume ambaye alikuwa anaishi naye kwamba ni mjamzito. Sasa naona siku zilikuwa zimekwisha, anahitaji kujifungua. Sasa na huku nako ataonekana muongo, ndo akapita akaiba mtoto wa watu, afa akajifanya kwamba amejifungua yeye yule mtoto. Mazingira ya kumwiba mtoto yalikuwa ndo kama hayo unavyoona, kwa sababu eneo hili ni mji mpya. Kama mmesha kusikia maeneo yanaitwa Mabwepande, ndo ambako tukio hili limetokea. Ni mji mpya, ni maeneo mapya kabisa. Umeona hata nyumba bado hazijakuwa na ubora ule unaohitajika. Kwa hiyo kama nyumba kama hii, mtu ana kiwanja chake tu kaamua kufunga funga hapo manailon akawa anaishi. Kwa hiyo huyo mwizi ndo akapata nafasi ya kumuiba mtoto kupitia kwenye nylon hapo. Wakati mama wa mtoto yupo wani huku nje anabandika maji kwa ajili ya kumwogesha mtoto na kwa ajili ya kuoga yeye mwenyewe, ndo huyo mwizi akafungua hapo kwenye hiyo nylon kwenye hiyo nyumba akamuiba mtoto, akamtoa mtoto kwenye kitanda akamuiba akakimbia naye. Sasa kwa bahati nzuri, kwa ushirikiano wa wananchi wa eneo hilo pamoja na watu wa eneo hilo, ndo walofanya jitihada mpaka kuhakikisha huyo binti kukamatwa ambaye alikuwa ameiba mtoto. Sasa kwa habari zaidi endelea kufuatilia ili uweze kuipata hiyo habari vizuri zaidi kiundani, lakini pia vile vile usiache kutembelea kwenye YouTube channel yangu na usiache kusubscribe uweze kuyaona mengi ambayo yanaendelea. Mtu kaiba mtoto, kamdanganya bwana ana mimba, kumbe muongo, kaiba mtoto alafu kaenda kumwambia bwana kwamba kajifungua. Jamani, mjini kuna mambo.
Mke wangu mimi alivyonipigia simu aliniambia ni jirani, maana mimi simu nilikuwa sina.
Mm.
Alinipigia simu akaniambia, bwana, mke wako huko ampiga simu, kuna tatizo, mtoto hayupo ndani.
Mm.
Nikasema mtoto hayupo vipi?
Mm.
Amepoteaje? Mtoto hajui kutembea, mtoto mchanga, hata kugeuka kwenye kitanda hajui, amepoteaje?
Mm.
Nikawa sielewi. Kwa nikajaribu kutafuta tena mawasiliano, nikapiga simu huku, nikaongea na watu, yeye hana nguvu ya kuongea kwenye simu. Basi ndio nikawa nimeelezwa kama hivyo kwamba jikoni alikuwa anafanya shughuli zake za kuchemsha maji ya kumwogesha mtoto, mwingine akapita nyuma huku akachana, akatoa mtoto akaondoka.
Mm. Mm. Mhm. Huyo mtu aliyemchukua mtoto nyewe mnamjua?
Huyo mtu hatumjui, hata mke wangu hamjui, ila eneo hili alishapita pita sana na watu wakaa wanamuonaona, na ni mgeni, hajuani na watu
Eneo hili? Ah. Ah.
na ameshawasalimia hapa. Sasa anajua ni mpita njia.
Kwa ni mtu ambaye alikuwa anajua humu ndani kuna mtoto.
Kuna mtoto
Ni mdada mkubwa au?
amna na umri wa miaka 21 au 22.
Ni msichana tu mdogo.
Maeneo ni mgeni, yeye anakaa mbele kule ya shule, chini ya shule ya Tumaini.
Sasa baada ya hapo
Baada hapo majirani ndio kupiga kelele, majirani, ndugu na jamaa wakaonyesha ushirikiano, wakazunguka, wengine wakagawanyika kwenda huku huku, yani kila kona. Baada ya kwenda huko, baada hapo tumepigiwa simu kwamba mtuhumiwa wa kwanza amepatikana, ambao ndio mume wa huyo dada.
wa huyo dada. Sasa ilikuwaje huyo mtuhumiwa alipatikanaje? Yaani huyo mwanamke.
Aha. Huyo mwanaume kulikuwa kuna jirani hapa yupo hapo ambao alishawahi kukaa huko, alimuonaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akasema bwana yule nahisi anakaa maeneo fulani, lakini katika vijana wale kupeleleza huko akasema huyu amepita hapa. Mwingine akasema huyu labda amepita hapa kwamba alitaka aombe maji na mtoto.
Yaani alipita na mtoto. Watu wamemuona sasa.
Na mwingine akasema naomba nishikie mtoto, yule mama akakataa, akaondoka na mtoto wake.
Mm.
Kwa hiyo katika kupeleleza peleleza kule ndio akafikia mpaka kwa baba mkwe ambao huyo dada na ndio alikuwa anaishi hapo hapo.
Mm. Baba mkwe wake na huyo dada. Mhm.
Pale baba mkwe alikuwa amesafiri, alikuwa anaishi yeye na mume wake. Siku hiyo hiyo kumbe ndo baba mkwe anarudi.
Yaani jana hiyo.
Jana hiyo anarudi.
Mm.
Ndo akaambiwa bwana hapa kuna ugeni. Ugeni gani? Mtoto amejifungua, mke wangu amejifungua.
Baba anamueleza baba, yani mume anamueleza baba yake.
Mtoto mume anamueleza babake. Sasa akamwambia kama amejifungua hawezi kukaa hapa.
Umeona vizuri wajua?
Hawezi kukaa hapa.
Mm.
Nitakuwa mpeleke wapi?
Kwa mama.
Mwananyamala hospitali, asikae hapa.
Yaani
Sasa wakati wanaondoka Akamwambia nendeni hospitali, haiwezi mkamlaza hapa kwa sababu ndio wametoka wapo salama, lakini huwezi ukajua ndani kuna nini, mara kitofu na nini.
Mm.
Sasa kuna mtu ambao ni mama ambao alikuwa amemwogesha yule mtoto, akamwambia bwana, mbona, akamwambia mume wake, mbona kitofu kimesha katika, kitofu kimesha katika, mtoto nywele zimekomaa, ana viupele vya joto.
Mtoto kazaliwa leo kweli?
Mtoto kazaliwa leo kweli? Haiwezekani, huyu mtoto kuna kitu.
Mm.
Baba mtu akampigia simu mwanae wakati ameshaondoka na mke wake kwenda Mwananyamala, njoo, nimezidiwa, nimegongwa na nyoka.
Kwenda Mwananyamala hospitali sasa.
Yule kijana ibidi amwache yule mke wake kwa sababu anaona wapo kidogo wenyewe wana uafadhali, akarudi huku kwa baba yake.
Mm. Mm.
Baba yake ndio akamwambia, bwana, yule mtoto bwana sio wa kwako, yule mtoto kaibiwa, wenyewe wamekuja hapa, kwa hiyo inahitaji ushirikiano.
Kaibiwa.
Na kweli yule mzee na yule kijana ameonyesha ushirikiano. Yule dada anampigia simu mwanaume, mwanaume apokei simu, anampigia simu mwanaume apokei simu.
Mm.
Muda anaona ugeni unakuja pale kwake.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa kuna vijana hapa ambao walienda wakasubiri pale kwake, wakaonyeshwa huyo mtoto, akasubiri pale mpaka sisi tunapigiwa simu, tunaenda na arabii kule.
Mm. Mm.
Kufika kule kweli mtoto tumemkuta muda wa saa 7 usiku, ndo mtoto wangu.
Na ndio mtoto wako. Mm.
Muda wa saa 7 usiku.
Na ndio yule yule mwanao.
Huyo huyo muda wa saa 7 usiku ndo pale kali maongeleka, tukubeba mtuhumiwa na mtoto kumleta kituoni.
Mhm. Mhm. Kwa sasa hivi mke wako ameshakabidhiwa mtoto.
Mke wangu mimi amekabidhiwa mtoto, lakini mtoto nadhani anaumwa pneumonia kwa sababu yule mtoto aliondoka naye, nguo zote amezitupa tupa, alimwacha bila nguo.
Mm. Ah. Kwa alimwacha bila nguo.
Kwa mpaka sasa hivi yupo Mwananyamala, na mimi ndo nimetoka sasa hivi Mwananyamala.
Aha.
Ni wa kiume.
Wa kiume.
Ndio. Na yeye anang'ang'ania mtoto amejifungua jana.
Ndio anavyosema mpaka leo.
Mpaka leo. Na mpaka sasa hivi anang'ang'ania yeye mtoto ni wa kwake.
Mida ya saa 12 kama sasa hivi jioni jana tumekaa humu ndani, mimi mamake mtoto na huyu dada.
Jana. Mm.
Tumekaa humo ndani, saa akawepo mdada akapita, mara ya kwanza kapita hivi, mara ya pili kapita. Alivyopita hakuendelea, akapita hivi njia hii akapandisha, hakuonekana tena. Alivyoondoka mimi nimekaa nikasema, nikamwaga, maana ni rafiki yangu huyu mamake mtoto.
Mm.
Nikamwambia mimi naondoka kupikia watoto chakula. Akasema sawa, tukaondoka na huyu dada. Tulivyoondoka nimeenda dukani kutafuta mafuta ya taa, sijayakuta, ikabidi nirudi nyumbani na mwanangu huyu hapa.
Mm.
Sasa huyu hapa akadondoka chini. Alivyodondoka chini, ile nainama hivi naangalia kwa mbele barabarani pale kuna pikipiki imepaki, alafu kuna mdada kasimama. Huyo mdada ile namwambia mwanangu nyanyuka tuondoke, akapiga hatua ya kama kuondoka.
Mm.
Sasa ile kuondoka sikujua akashika nini, akakimbia.
Mm.
Sasa mimi sikutilia manani, nikamuinua mwanangu taratibu. Yaani ule mwendo wa kumuinua mwanangu, yani kashaondoka muda.
Mm.
Nimeingia ndani, nimewasha moto, nikamuogesha mwanangu. Ile natafuta nguo nimvalishe mwanangu, nasikia jirani yangu ananiita, Mama Ibrahim, nasikia mayowe huko, kuna nini kwa Mama Edward? Nikamwambia kuna nini mimi sijui. Ile tumekimbizana, nafika pale njiani naambiwa kwamba kaibiwa mtoto. Nikavuta taswira ya yule dada alivyopiga hatua kukimbia.
Mm.
Nikasema ina maana ingejulikana mapema wangepiga mayowe. Huenda ni huyu dada nilomkuta kasimama, afu sikumuona mbele kashika nini, alinipa mgongo wakati anakimbia.
Mm. Mm.
Tumeumia sana. Basi watu wakawa wanasema maana yule dada kapita na watu walimuonaona.
Mm.
Ehe. Ndo nikasema yani ningejua ningepiga hata yule dada angekamatwa.
Mm, angekamatwa.
Tumekaa hapa ile saa ndo viongozi wamekuja, utaratibu ukafanyika. Saa ikabidi mimi nikanunue vocha. Nilivyotaka kwenda kununua vocha nikamwambia huyu mama nisindikize. Ile tunaondoka ndo tukaokota ile nguo kanga. Kama Mungu tu nikasema, nikawasha tochi ya simu kuangalia chini kanga. Nikamwambia Majoni, hii nguo ya Maedu aliitumia jioni ile ya leo kumtandikia mtoto kitandani. Tukaikamata ile nguo, tukaenda kununua vocha tukakosa, tukarudi. Ehe.
Na huyo dada hamjui hapa mtaa.
Huyo dada alivyopita pita hapa nikimuona hivi namfahamu.
Mm.
Lakini ndio mazingira ya kwanza kumuona, sijawahi muona. Ehe.
Kwa ndo analia bado polisi, anasema mtoto wake.
Kabisa. Yaani ni ujasiri anaotumia, lakini mtoto kabisa huyu mama mimi ndo nilompeleka kabisa kujifungua.
Mke wangu alichana sio hapa
Basi hili hapa. Ya, ni huko wapi?
Kumbe kachana hapa.
Ah?
hapa, umeona hapa hivyo vuta kwa mtoto alitumia kupandisha neti, bado ipo vile vile.
Ah, okay.
Alipandisha hapa kamvuta na karatasi ile hapa aliyomtandikia, kwa hiyo na nguo zake nini zote alibeba hivyo hivyo.
Akamtoa. Kajuaje kama mtoto kalala hapa? Kweli hapa anamtoa.
Na mtoto akwepo hapa, alikuwepo kule kabisa.
Anamtoa.
Kwa hiyo ina maana mama akiwa bize hapa anafanya mambo yake, ndipo ambapo tukio hili likatokea la mtoto kuibiwa kule.
Na kuibiwa huko
Okay, kwa hiyo ina maana alitumia udhaifu wa mama kuwa bize jikoni.
bize jikoni,
Kwa hiyo ndo akaingia sehemu pale ambapo tumepaona, akaweza kutoa ile na kuweza kumchukua mtoto ndani.
Kajua saizi mama ana free, iko busy.
kumchukua mtoto na nguo zake, na nguo akabaki akaenda nazo zote.